Mwaka huu 2022 Sony wamekuja na brand yao wanaita INZONE. Kwenye INZONE humu ndani vinapatikana vitu viwili. Inapatikana monitor ambayo ni kali kinoma noma, alafu zinapatikana headphone za aina tatu. Nitakwambia hizo headphone jinsi gani ambavyo zilivyo na zinafanyaje kazi. Lakini uzuri bwana ni hii monitor. Na kitu kikubwa ambacho Sony wamekifanya katika INZONE humu ndani, hii ni brand ambayo imetengenezwa hususan kabisa kwa ajili ya kuchezea game. Kama ni mtu ambaye una PlayStation namba 5, yani PS5, utaenjoy sana kama ukiwa na product za INZONE. Nitakwambia hiyo monitor ikoje, lakini ni monitor moja kali kinoma noma, ina vitu vingi sana vizuri. Yani kama unachukua hii monitor unakaa na unacheza game utaenjoy sana. Bana, special thanks kwa iJustine. Huyu ni dada ambaye yeye anafanya review ya vitu mbalimbali vya kuhusiana na teknolojia. Sasa yeye anafanya kwa Kiingereza. Of course, kama ni mtu ambaye unafuatilia masuala ya tech utakuwa unamfahamu iJustine. Hizi cuts ambazo unaziona ni za kwake kutoka katika YouTube channel yake ambayo inaitwa hivyo hivyo iJustine. Sasa naomba nikupe habari tu ya kwamba kama ni mtu ambaye unataka monitor nzuri ya kuchezea game nini, hata kama sio ya Sony yoyote kali, njoo kwetu Epic Computers. Sisi tunapatikana pale City Mall. Ukifika City Mall ingia floor namba 2, pale ndo duka letu lilipo pale Epic Computers. Tuna vitu vingi sana vizuri kuhusiana na kompyuta. Tembelea website yetu ambayo ni www.epiccomputers.co.tz ama Instagram page yetu @epiccomputers. Bana, karibu sana nikwambie kuhusiana na INZONE kutoka kwao Sony. Product ambazo zinapatikana katika Sony INZONE ni product za aina mbili. Ipo monitor ambayo ni Sony M9, alafu zipo headphones za aina tatu, Sony H7, Sony H3, Sony H9. Nitakwambia zote habari kuzihusu. Acha nianze kwanza na monitor. Monitor ya Sony M9 ukiitoa ndani kwenye box lake, ipo pale stand yake, ipo chaji, alafu ipo yenyewe pale monitor ambayo ukiunganisha na stand yake inakaa poa sana, jinsi ambavyo inakaa imetengenezwa vizuri sana. Ukiangalia nature ya material nini imekaa poa, haikeri. Ila kitu kimoja tu ambacho nataka kufahamu ni kwamba huwezi ukairotate portrait. Kwa hiyo vile vile ambavyo inakaa horizontal, inakaa tu horizontal, unaweza ukaipandisha juu ama ukaishusha chini. Ukiangalia Sony M9 kwa nyuma ile monitor, utaona chini kuna sehemu ya port pale. Kuna port tatu za USB, kuna port mbili za DP, kuna Thunderbolt, alafu kuna port nyingine mbili za HDMI. Alafu ukiangalia kwa nyuma pale kuna sehemu ya power button, alafu kuna joystick kwa ajili ya kucontrol hizo menu. Ukiangalia pia kwa nyuma kuna built-in speaker ambayo ipo pale sehemu ya speaker. Ile ile sehemu ya speaker pale kuna LED light ambayo ukiwasha ukiwa ndani ya settings za INZONE kuna sehemu ambayo unaweza ukachange rangi ya zile LED. Ukiangalia hii monitor jinsi ambavyo imekaa, kwa asilimia kubwa imekuwa inspired na PlayStation 5. Yani ukiangalia material, rangi, ukiangalia jinsi ambavyo imewekewa LED, yani ni kama vile PS5. Hata ile stand yake ukiangalia imekaa tu kama PS5 fulani hivi. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na hii monitor, hii ni monitor ambayo kwanza inacheza 4K, lakini pia ina support Nvidia G-Sync, alafu ina refresh rate ya 144 Hz. Kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu, ina HDMI ya 2.1. Sasa nataka nikwambie kitu kuhusiana na HDMI 2.1. Ukisikia HDMI 2.1 maana yake ni kwamba ni HDMI port ambayo ina nguvu kubwa sana, ina support 4K, 6K, 8K, lakini pia ina support refresh rate kubwa zaidi, yani ndo highest HDMI kwa sasa 2.1. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Though mpaka hapo nimekuambia kuhusiana na monitor. Ni monitor ambayo kwa jinsi ambavyo iJustine amesema hapa, ukiwa unacheza game bwana una enjoy kinoma noma. Sasa nimekuambia mbali na monitor zipo headphone ambazo ni headphone za aina tatu, H7, H9 na H3. Ila sasa sitokuambia kuhusiana na H7 kwa sababu haijapishana sana na H9. H9 yenyewe inaanza kuuzwa kwa dola za Kimarekani 299 ambayo ni kama 700,000 hivi ya Kitanzania, na H7 inauzwa kwa dola za Kimarekani 229, hii ni kama 500,000 na zaidi ya Kitanzania. Alafu H3 inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 99 ambayo ni kama 200,000 na zaidi ya Kitanzania. Sasa kwa nini H9 yenyewe inauzwa kwa hela kubwa sana kulinganisha na hizi nyingine? Kwa sababu H9 yenyewe kwanza ni wireless, lakini pia ina soft leather ear caps, alafu ina noise cancellation. Yani hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya H9 iuzwe kwa hela kubwa sana, kwa sababu ukiangalia H7 haina tofauti sana na H9. Tofauti ni kwamba H7 haina noise cancellation, lakini pia haina soft leather ear caps. Yani hiyo ndo tofauti, lakini iko sawa sawa. Kwa masaa ya kucheza ile pale H9 inacheza kwa masaa 32, H7 yenyewe inacheza kwa masaa 40 kwa sababu haina noise cancellation. Kwa hiyo betri yake imeextend kidogo life ya kucheza mziki ama kusikiliza. Yani hiyo ndo tofauti kubwa. Sasa ukitoa H9 ndani ya box unaikuta pale na kebo yake ya USB-C kwa ajili ya kuchajia, alafu kuna flash ambayo ni multi-use. Hii ni flash ambayo ukiwa umeichomeka sasa inategemea hiyo headphone unataka kuitumia wapi. Kama unataka kutumia kwenye PC, kwa maana ya kwamba PC, basi pale pale kuna sehemu una seti unaitumia kwenye PC. Kama unataka kutumia katika PlayStation, kuna pale pale kwenye ile flash kuna sehemu pale kuna button unarudisha katika upande wa PlayStation, kwa hiyo unaitumia hiyo headphone kwenye PlayStation. Hiki ndio kitu ambacho kipo katika box ya H9. Ukitoa material yake ni kama tu ile monitor, ni monitor ambayo imekaa poa, iko fresh nini. Kwa hiyo material yake ya kwenye monitor na kwenye hizi headphone ziko sawa sawa. Sasa kikubwa ambacho kimeongezeka katika H9 ni ile leather tu. Na ukienda katika H3 yenyewe bwana, ukitoa katika box yake unakuta tu pale kuna ni audio cable yake kwa ajili ya kuchomeka ya USB, alafu kuna yenyewe unaitoa pale ndani ambayo ina waya wa 3.5 mm headphone jack kwa ajili ya kusikilizia ngoma zako. Kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda bwana katika hii headphone ya H3 ni kwa sababu kwamba haikai na chaji. Kwa hiyo muda wowote wewe unaitumia vizuri sana. Unajua kwa sababu ni kwa ajili ya kuchezea game, anytime ukirudi unacheza game. So umetoka huko umemiss kucheza game, umewasha PC yako unakumbuka headphone kumbe haukucharge. Sasa H3 muda wote tu wewe una play. Sema ni issue ni kwamba ikitokea waya umekatika. Though ni kitu kimoja kizuri sana. Ukiangalia zote ziko sawa kabisa, zina mic for chat. Na ile mic ukiipandisha juu ume mute, ukishusha chini ume unmute. Kwa hiyo ziko sawa sawa. Ukiangalia kuna button pale kadhaa, kuna button ya kuongeza na kupunguza sauti. Ziko sawa sawa, ila kikubwa ni kwamba ukienda katika H3 ile mic yake ni nyeusi. Hiyo ndo tofauti. Ila kitu kikubwa ambacho kwangu mimi nimetamani zile headphone bwana zingekuwa hazina mic. Lakini sasa ni headphone ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuchezea game. Kwa hiyo lazima kuwe na mic. Unajua kuna game nyingine mnacheza na watu tofauti tofauti, mwingine yuko katika mji mwingine, wewe uko sehemu nyingine, mnacheza, mnaongea kabisa, mna communicate. Kwa hiyo ndio maana zimewekewa hizo headphone. Ila mimi natamani isingekuwa na headphone, yani kama ile INZONE, ile product yake ya hizi headphone ukaamua tu kutembea nayo mtaani hivi au uko sehemu umetulia bwana, ni headphone moja kali sana. Lakini ikishakuwa na mic vile inabidi tu itulie pale pale, kama ni studio ikae tu studio. Lakini katika upande wa sauti kwamba zinapigaje ngoma zake, nimemsikiliza iJustine vizuri sana. Amesema ya kwamba katika upande wa sauti zote ziko sawa sawa, yani mziki ni sawa sawa, tofauti ni kwamba ni hizo features tu. Sasa inategemea wewe unapenda nini, unapenda waya ama unapenda wireless, na katika wireless unapenda noise cancellation ama upendi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua kuchagua unaitaka ipi. Na katika upande wa monitor bwana, ile ni monitor ambayo inafanya kazi katika PC, inafanya kazi katika Xbox, inafanya kazi katika Apple, lakini pia inafanya kazi katika PlayStation. Ila kama utaamua kuitumia kwenye PlayStation ina some features za ziada. Yani kuna vitu ambavyo utaviona vya ziada ambavyo kama ukichomeka katika laptop ama ukichomeka katika kompyuta kawaida, katika Xbox ama katika Apple hutovipata. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Fanya hivi, njoo kwetu. Sisi tunaitwa Epic Computers. In case kama unahitaji monitor, unataka kitu chochote kile kuhusiana na kompyuta, tuna product nyingi sana. Wewe karibu sana dukani kwetu. Tembelea page yetu ya Instagram @EpicComputers. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Ebane, asante sana.